بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea inshallah na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Surah Ar-Rum. Nafika aya 38. Aya 38 tunatoka aya 37 tunaingia aya 38. Aya 37, walam yaraw anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskina wabna as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskina wabna as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Fa'ti dhal qurba haqqahu wabna as-sabil, fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskina wabna as-sabil. Alfa hii fa hii ya mwanzo fa'ti inaitwa fa'ul fasiha liannaha afsahat an muqaddar at-taqdir. In arafta anna as-sayyi'a asabathum bima kasabat aydihim, kwa sababu ile sayyi'a iliwafika katika aya iliyopita, iliwafika kwa kuvuna mikono yao, maana nafsi zao. Na kama tuliotaja jana kwamba rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala anatupa tu, hatumdai Allah subhanahu wa ta'ala sisi, lakini sayya anakulipa adhabu kutokana na kutenda kwako. Kwa hivyo hii fa inaitwa fa'ul fasiha. In arafta faati fi'l amr, faati ni fi'l amr mabniyun ala hadf harf al-illa, imejengewa ile jazmu yake kwa kuondoa harfu al-illa. Ukiondoa harfu al-illa ile ndiyo ni jazmi yake. Faati asli yake pale faati kuna ya, lakini iondolewe ile ya, ika ile kuondolewa ni niaba ya sikna. Wa fa'iluhu mustatir, fa'il ya ile amri faati mustatir taqdiruhu anta. Wa dhal qurba maf'ulun bihi, yani fa'ti dhal qurba Dha alqurba ile idafa, idaf na mudhaf ilayhi, pamoja na idafa na idafa ilayhi inakuwa ni maf'ulun bihi. Lakini maf'ulun bihi kuna maf'ul mbili hapa, maf'ulun bihi fa'ti dhal qurba haqqahu, maf'ulun bihi inakuwa maf'ulun bihi lakin thani. Waqad ihtaja Abu Hanifa, الإمام Abu Hanifa hapa katoa hujja, Sheikh Abdullah akasema Abu Hanifa bihadhihi alaya, kwa aya hii fa'ti dhal qurba haqqahu, dhal qurba. Abu Hanifa katoa hujja hapa kwamba kwa aya hii inatuonesha dhahir ala ujubi nafaqa lilmaharim idha kanu muhtajin wa ajizina an alkasb, watu walioko karibu na wewe una nafasi na wao hawana uwezo wa kufanya kazi, hawana uwezo wa kufanya kazi, mbali ile mtu ambaye aliyokuwa mvivu. Mvivu masala nyingine. Kuna watu wengine wanayo uwezo wa kufanya kazi lakini wavivu. Kwa hivyo Abu Hanifa kwa mujibu ya aya hii anasema si kwa khiyar, ni wajibu maharimu wako kumsaidia katika maisha. Maisha siyo ya maisha ambayo ya kumsaidia kutokana na umaskini wake. Kwa hivyo si khiyar. Yeye kastadilla hapa Abu Hanifa, fa'ti dhal qurba, dhal qurba hii ni fi'l amr na fa'il mustatir takribuhu anta. Anta nani? Anta ya Muhammad. Amri hii inakuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qaumu. Amri inapokuja kwa mtume basi inakuja kwa watu wake, lakini kwa shurti kwamba wao wanahitajia, wanadhiki sana na hawana uwezo wa kufanya kazi, na wao naye nafasi, wajibu wako kuwasaidia maharimu wako. Lakini Imam Shafi qasa alqurabat ala ibn al-am, tunaifikia kwa mpaka ibn al-am. Idha kanu muhtajin. والمسكين فأتي ذا القربى حقه والمسكين. Hii miskini anapata nasb kwa sababu المسكين عطف على ذا القربى, japo ikawa fa'ti ذا القربى حقه خلاف والمسكين.
Ile miskini inapata nasb na wao al-atf. Wakadhalika ibn sabil, na vile vile ibn sabil ni hivyo, wao atf na ile ma'tufu ala السابق. ذلك وابن السبيل ذلك خير، ذلك مبتدأ وخير خبر. ذلك خير، ذلك مبتدأ، خير خبر. Kwa hivyo zote mbili, ile dhalika ni ismu ishara, haidhihiri i'rabu juu yake, lakini khairun inadhihiri. So hiyo itakuwa ni khabari yake. Walilladhina mutaalliqan bikhabar wa jumlatu yarawna sila walwawu fa'il wa wajha Allah maf'ulun bih. Yapo watu wa nuha, watu wa ilmu wa nahwi, wengine hawakubali kusema ikifika ismu aljalala, hawakubali kusema maf'ul, wasema mansubun bismi aljalala, yani takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini naona wengine wanakimbilia tu kusema maf'ul, lakini wengine wanauoga sana ili swala, wanaogopa sana kusema Allah ukatamka hasa ni maf'ul, unaogopa sana unaogopa, na kweli inatisha, inatisha. Lakini kwa kujitetea unasema mansubu bismi aljalala. Na maksudio Allah ni thawab, thawabu yake maana. Halafu inakuja wa ulaik. Hii ulaik mubtada, ulaik humul muflihun. Hii ulaik mubtada, hum mubtada thani, haiji khabar. Hum almuflihun ndio khabar hum, inakuwa hii almuflihun ni khabar wa hum, lakini ile hum ni mubtada athani, ulaika المبتدا الأول، هم المبتدا الثاني، هم المفلحون. والجملة خبر tena inarejea wa ulaik. Jumla sasa itakuja jumla kwa ulaik. Nafahamika vizuri. Shekhe, wewe ndiyo fani yako hiyo, na unauliza sana mambo ya nahwu.
Kusema wa ati dhal qurba, nisema dhal qurba maf'ul bihi, dha maf'ul bihi wa dha mudhaf wa qurba mudhaf ilayhi.
Hii mudhaf ilayhi,
Sasa ile jari ya mudhaf ilayhi pale
hamna jarra hapa, hamna jarra,
ile alama idafa
alama yani
ya idafa ilayhi, maana
ni dha ile dha alqurba, ile mudhaf na ile mudhaf ilayhi, inakuwa
mudhaf dha mudhaf ilayhi, faida mudhaf ilayhi inakuwa majrur, faida mudhaf ilayhi inapata jar, Majrur bil idafa. Majrur bil idafa.
Yani dhal qurba, alqurba ni kwa sababu alqurba yenyewe qurba wana nasema waati dhal qurba haqqahu, haidhiri kwa sababu ni katika asma ambayo haidhihiri i'rab ndani yake, haiwezi kudhihiri.
Ile alqurba, ile alqurba yenyewe. Kwa hiyo tunasema muqaddara.
Muqaddaratun ala al-ya, ni takdir tu, haidhihiri i'rab. فآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. فآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. جاء هذا الخطاب، هي خطاب هي kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa hivi, fa'ti dhal qurba haqqahu, tekeleza kumpa iliyo karibu haki yake. Lakini inshallah kwenye aya hii inabidi tuchelewe kidogo, kuna mambo adhim na halafu vile vile tustahimili, maana inatugusa sote, inatonesha sio? Inatonesha mtu akiwa na kidonda
Akiguswa kidogo
inatonesha. Kwa hivyo tustahimili, watu wengi
inatugusa.
inatugusa na kidogo inabidi tuchelewe kwenye aya hii lakini tustahimili. Asija katokea mtu akisema nalengwa mimi. Hapana, kila mtu analengwa, unafahamu? Subiri, kila mtu analengwa. Hata mimi naisoma hapa vile vile. Kwa hivyo asije tena Ibilisi akatuchezea tukaleta tena uhasama na kununiana, na kwa sababu nalengwa mimi, naambiwa mimi. Hapana. Ikiwa unayo ila hii jirekebishe. Ushafahamu? Kwa sababu hapa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, si maneno yangu mimi. Hii amri ya kutekelezwa haki ya mtu aliyoko karibu na kutekelezwa haki ya maskini na kutekelezwa haki ya mgeni, dhalika khairun, hii ndiyo khair. Nani anakataa khair? Ha? Anayekataa khair nyanyua mkono. Dhalika khairun, hii ni khair lilladhina, wa watu ambao yuriduna wajha Allah, wanaitaka thawabu ya Mwenyezi Mungu. Hii mipangilio ya lugha laiti kama tunataka kusimama tu hapa ya kueleza kwa nini Mwenyezi Mungu asema yuriduna wajha Allah, hakusema yuriduna thawab Allah. Tutachukua muda, lakini twende tu, yuriduna wajha Allah, wanataka thawabu ya Mwenyezi Mungu. Na ukija kuifasiri hii dhahiri ya hii aya ni hatari, Sheikh Rashid, au si hatari? Ukifasiri kwa dhahiri yake ni hatari sana, unaweza kupotea mara moja. Na watu wengi wanachukua dhahir, akwambia yadullah fawqa aydihim, mkono Mwenyezi Mungu juu ya mikono yao. Maana yake nini sasa? Atakwambia astaghfirullah, Mwenyezi Mungu ana mkono kwa sababu kaitaja, lakini mkono huo haifanani na mkono wako.
Haya, haifanani, inafanana mkono gani? Ni aina gani mkono huu? Unafahamu? Au ala al-arshi istawa, wanaichukulia dhahiri ya ala al-arshi istawa, kakalia arshi. Mwenyezi Mungu kakalia arshi, astaghfirullah. Haya, kabla tauliza hii arshi makhluq au si makhluq? Haya, ikiwa ni makhluq, kabla ya arshi Mwenyezi Mungu huwa anakalia nini? Astaghfirullah. Haya, tafasiri ya maajabu na khilafu kwamba mtu hakutosheka hapa tu. Mtu anayekwenda kinyume na ufahamu wake anamuita kafir. Hii ndio tatizo kubwa sana. Laiti kama unasimama na akida yako hapa hapa, unafahamu haina wahawani, lakini haya usimame hapa, hao wengine unaisema vingine, usiwaite makafiri. Sasa hii aya hii ukichukulia dhahir ya hii aya yuriduna wajha Allah ni hatari. Sisi hatutaki kuwatia ila wengine waliokuwa wana akida kinyume akida yetu na nini, lakini sasa laiti kama walinyamaza na sisi tunanyamaza. Insakatu sakatna anhum, wakinyamaza na sisi tunanyamaza. Lakini sasa yale mambo hawakusimama, hawakutosheka hapa, au sio? Jaa hadha alkhitab, imekuja khitab maana maelekezo, maneno, maana khitab maneno ya maelekezo. Anaelekezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaelimishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume anatuelimisha sisi, anatuelekeza sisi pia. Lakini muwajjahani linabii sallallahu alaihi wasallam, ilipitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ummatihi, na wafasi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabaun lahu, ndio wafuasi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama fi qawlihi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya iliyopita, faqim wajhaka lid-dini hanifa, simamisha uso wako, maana wewe mwenyewe wa kuelekea kwenye dini moja kwa moja. Hii ni amri kaambiwa nani? Mtume na umma wake. Wa fi ghairi dhalika min alayat, kuna ayati nyingi sana inafanana na haya. Na Allah subhanahu wa ta'ala aya hii kaiweka baada ya aya iliyopita, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun ulaika Awalam yarau anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Khalafu inakuja fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil. Inakuja baada ya aya mbili tuliyosoma, inakuja aya hii. Kwa nini? Dhakara Allah Ta'ala fiha khuluqan min akhlaqi an-nas. Allah Subhanahu wa Ta'ala kataja hapa tabia katika tabia za watu na mazoea walivyozoea watu, maradu alaiha wa hadhihi at-tabia hiya al-farah. Kwa sababu binadamu katika aya ya nyuma mnakumbuka tabia zao na mazoea yao ni kuwa wakija ukipata kitu hufurahia, wanatafakari. Ushafahamu? Ukitazama ukichunguza sana hii suala lina dhambi na lina hatari sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuache mara moja, na utaona wewe Mwenyezi Mungu akikupa neema, akija yule maskini, unafahamu, unamuonesha zile neema akikupa, gari nzuri, nyumba nzuri, fanicha, nini mambo, na mtembeza pale. Hili swala lina hatari sana hili. Pale mara moja nafsi yako inakuhadithia, inakupoteza pale, kwamba unatafakhar ile neema, kwamba zile neema umezipata kwa nguvu zako, kwa uhudari wako. Yule maskini Mungu hana kitu, unamwona inakuja kitu kama zarau hivi, ina hatari sana ile. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua hili suala lina hatari upande wetu sisi. Sheikh Maalim anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile nafsi ile kuzarau zarau ile, ukajiona wewe ni uhudari, wewe ni msomi, ikiwa una elimu wewe, kama ile ilmu umeitengeneza wewe mwenyewe, au ile mali umeipata kwa akili yako, uwezo wako. Yule hana ina hatari hili swala, lazima uwe na mwamko hali ya juu, na ukienda si vibaya kama unamwonyesha mtu kitu chako na siku nyingine katika neema ulionayo pale ipite shukurani, isipenye ile faraha ya huku unakwenda unapenda huyu rafiki yangu mpenzi kumuonesha hii sehemu yangu au kitu changu au nini, ni moja katika furaha. Lakini kuna vitu viwili hapa, moja hatari na moja ina hatari na moja ina usalama. Sasa uwe makini sana pale, la si hivyo mara moja unaweza kwenda na maji. Ndio utakuta watu salihin Waamini afanya upelelezi watu wale salihini na watu wachache sana jamani walionayo, watu wachache sana. Utakuta siku nyingine, hasa wanawake, siku nyingine anapenda sana kutafahar kwa wenzake kama au anjepeleza ni
Sana. Wanayo sana. Wanayo sana.
Na wanaume vile vile upande wao, hili swala tuwe makini, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sote kabisa. Mwenye neema yoyote yuko ndani ya hatari. Mwenyezi Mungu akikupa neema uko ndani ya hatari pia, na ukiwa kidogo unafanya vipimo vyako katika ile neema, unajaribu tu manake mazali wewe unasoma unajua hili suala, unajaribu mara moja wenzako kwambia huyu bwana akikujua tu kama mtu gani yule bwana, Mwenyezi Mungu kampa neema na halafu utaona nguo zake za kawaida, gari yake ya kawaida, na mazungumzo yake ya kawaida, mambo yote ya kawaida. Maanake sijui umefahamu.
Nachanganyika
Usijali hayo usijali. Pia yule anakuchangia, anakupa, anachukua ile wema anayefanya anakupa wewe. Akikufilisi unachukuliwa makosa uliyokuwa nayo wewe, anatuishwa yeye. Tuwe makini sana kusikiliza aya hii na tutachelewa kidogo. Kuna vituko, kuna mambo inafanyika na mtu anajipamba na mambo kama haya kuanzia kichwani mpaka miguuni. Inshallah tutakwenda nayo pole pole, tusifanye haraka. Shifahamu? Haina dhakara Allah ta'ala fiha khuluqan min akhlaq an-nas, katika aya tulizopita kuna tabia za watu kazitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi tabia hiya alfarah, hiyo tabia hii mbaya ni ile kufurahia jambo ambalo ni kinyume na sharia. Inda nuzuli neema, ikiteremka ile neema. Walqunut, qunut, kukata tamaa wakati unapokosa ile neema. Sasa hii mmoja Allah subhanahu wa ta'ala anatahadharisha kwa wale waliopata neema, nyingine anawahadharisha wale maskini waliokosa ile neema. Na yote ni mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anatulea, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda, Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo maadili yake. Huwezi wewe ukasema kwa nini Mwenyezi Mungu akafanya hivi. Huwezi kusema Allah subhanahu wa ta'ala la yusalu Allah, la yusalu amma yaf'al. Haulizwi Allah subhanahu wewe kwa nini ukafanya hivyo? Wewe ni kusalim amri tu, utajua huko unakokwenda, kwa sababu hapa duniani tunakuja sisi kuchuma mambo mawili, khair au shar. Mchagulie wewe mwenyewe. Ikiwa nataka khair, fuata haya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa nataka shari, fuata matamanio ya nafsi yako na maelekezo ya shetani Ibilisi. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kukamilishia kila kitu. Sasa hapa ikiwa sayansi yako, ilmu uliyoisoma ya upelelezi, maana yake science ni ilmu ya upelelezi, au sio Sheikh Abdallah? Sasa ile akili aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akili aliyokupa, kwani unaweza kufanya upelelezi bila akili?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Mchukue mbuzi hapa, kanafahamu, msomeshe na nini na kila kitu, anaweza kufanya upelelezi kwa sababu hana akili. Ana akili ya
Kula majani, kuelimisha mwanae.
ana akili ya mambo mengine, lakini binadamu akili yake tofauti na wanyama kabisa kabisa. Mnyama unaweza kumsomesha lakini akasoma, lakini kwa kiwango kidogo sana, tofauti na binadamu. Huwezi kumsomesha mnyama akafika akaruka. Wewe usiende mbali, usiende kwenye fadhaa na nini. Unaweza kumsomesha mnyama akaruka akatengeneza kitu kama ndege au akatengeneza kitu chochote vile. Baskeli hawezi akatengeneza.
Hawezi kufanya chochote.
Sifahamu. Kwa hivyo tuwe makini, tusikilize maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mbili zile zilizopita na aya mwisho ile aya 30 ngapi? Aya 37 au sio? Hii 38, aya 37. Allah subhanahu wa ta'ala katulekeza maafa, neema iliyopo ndani ya neema iliyopo ndani ya neema, na neema pia au khasara, neema au khasara iko ndani ya raha, na neema na khasara vile vile iko ndani ya raha, alfarah. Sasa tuwe makini kufata maadili ya Allah subhanahu wa ta'ala tutelekeza. Na Allah subhanahu wa ta'ala, wa hiya tabi'atun man kana imanuhum dha'ifan wa aqidatuhum dha'ifa wa hiya au la imana laha, mwingine hana hata imani. Wote hao wengine wana imani lakini dhaifu, na wengine hata hii imani hawana. Na Allah subhanahu wa ta'ala wa mawdhi' al-farah wat-tughyan bin-ni'ma min jiha wa shukru an-ni'ma wa ta'diyati haqqiha min jihatin ukhra. Maana pahala pa furaha ya utaghi iko upande mwingine, na kushukuru neema na kuitekeleza haki ya ile neema min jihatin ukhra. Thumma nadhara baina wujuh al-infaq. Kisha Allah katika aya hii ya 38 kakuwekea dhahir namna ya kutoa. Sasa namna wa kutoa, utoe namna gani na mpe unampa mtu gani? Mfahamika? Maana yake waati dhal qurba haqqahu wal miskin ibn sabil. Hii infaq Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii hakuacha kitu. Aya fupi tu, faati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Aya fupi sana, lakini kuna mambo adhimu ndani ya aya. Baada kutulekeza katika aya 20 ngapi, chini yake hii 27, nyingine 26, sasa inakuja hii 28, anatueleza ile neema. Nasema ukaribu ya aya hii 38 karibu yake na 36, karibu ya 36, 35 aya inashuka kushuka. Sasa anatuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutufahamisha huko kwenye nini, kwenye kufurahia na kwenye kukata tamaa. Maana ni kitu gani neema? Sasa hii neema namna gani ya kutoa? Wafikiri wewe upewe neema tu ustarehe tu wewe mwenyewe tu na nini? Hili ni dhamana tu Sheikh. Sije kasema hii yangu, nyumba yangu, sijui nini na nini. Sasa anakupa mfumo namna ya kutimia, pia namna ya kuchuma. Leo ukifanya mahisabu, watu wengi ukifanya mahisabu mali yao wengi hawakupata kwa njia halali. Na ikiwa hatuamini tutafute wataalamu halafu tuwafanyie mahisabu watu wenye uwezo. Ni wachache sana, wachache sana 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 utakuta, lakini wengi sana mali yao ni haramu. Ya Rabbi salama tu. Mimi nazungumza maneno haya kwa watu wote vile, na mimi nimo. Asije akasema maneno haya nazungumza na walenga watu fulani au ni hasha lillah. Na ikiwa huamini mimi haya nishafanya upelelezi sana kwa kadri ya uwezo wangu. Usinione hivi na kaa une, lakini nafanya upelelezi kwa ile alivyonipa Allah subhanahu wa ta'ala kujua kile kitu fulani kaipataje hii mali. Sijui umenifahamu Sheikh. Wengi sana, wengi sana Sheikh, wengine ukifanya upelelezi wengi sana, wengine wamepewa dhamana mahala wameiba, wengine wanafanya muamala ya riba, wengine wengi sana, wengi sana. Ukitazama alhasil matatizo matupu. Ya Rabbi salama, Mwenyezi Mungu atustiri, Mwenyezi Mungu atusamehe, Mwenyezi Mungu aturuzuku tauba kabla ya kufa, iwe taubatan nasuha. Lakini kusema kweli tuko hatarini sana, na kama nilivyosema tujitahidi kustahimili, maanake tutachambua baadhi ya masail ili mtu apate
Kujitambua.
kujua, kwa sababu ilmu ni amana. Atakayo hamaki na hamaki, atakayeridhika na aridhike. Lakini mtu hasib nafsaka kabla an tuhasab, jifanyie hesabu nafsi yako kabla ya kufanyia mahesabu, unakwenda pahala pabaya sana. Vipi Sheikh Abdullah, time imefika au?
Imefika bado kidogo. Kwa maswali kidogo.
Kwa hivyo kuna dawa nyingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa hapa ilaji, katupa maelekezo. Mtu mwenye neema hii ajitahidi sana infaq, baada ya kujua kama hii mali nilipata kwa njia ya halali, kwa infaq toe, lazima utoe. Kuna nyingine fardhi kama zaka, uhakikishe mali ile umepata halali kabla ya kuondoka. La huje una mishkil, fatiliza, usiokaacha mali wakarithi watu wengine, wao ikiwa hawajui ulichumaa vipi. Unaona baba yetu sisi katuachia mali, unafahamu. Ikiwa wanajua kama mali ile inapatikana haram, wale warithi waifanyie kazi kwa kuitoa. Lakini ikiwa hawajui, sema hii mali ikaacha yetu, hatujui mali, basi wao warithi. Wakisharithi hii sasa huwezi kuikwepa, pamoja na kurithi ile mali, lakini huwezi kuikwepa. Fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil. Sasa matumizi ya kuna haki katika ile mali ya zaka ni lazim fardhi, na ikiwa hukutoa zaka mali ile ni haram, Sheikh, kwa sababu unawadhulumu watu wenye haki yao. Maskini wana haki katika ile mali ambayo mali ya Mwenyezi Mungu kakupa wewe dhamana tu, na katika dhamana hii anakwambia kama maskini ana haki, mtu wa karibu ana haki, mgeni pia ana haki. Unafahamu? Wewe hukutekeleza hayo we. Inshallah tutaeleza na tukaribisha masuala, mtu mwenye suala yake ana mishkil mahala, kwa sababu mimi sikwambii kwamba mimi na amana, si kwamba maanake mimi ni msomi katika mambo haya na nini, lakini kweli katika ujana wangu mimi umri yangu yote ilikwenda kwenye kutafuta masaili kama haya, tangu dogoni kwangu, tangu nilipokuwa mdogo mpaka kijana, mpaka nikashika kazi nashika, lakini sijaacha kupambana na maulama. Kwa hivyo nimepata amana na wajibu yangu kuifikisha amana hiyo. Inafahamika vizuri. Kwa hivyo huwezi kuchuma mali unavyotaka wewe na ukatimia unavyotaka wewe. Hiyo mtu, na ukitazama ukifuatiliza, inshallah tutajitahidi na masuala yaandikwe, Halafu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tunaijua tutajibu, tusiyojua tayari sote tuko sisi talaba, ni wanafunzi wa kutafuta lile jambo, naungana katika kutafuta lile jambo ili tuipate kwa uhakika na ukweli. Lakini hiyo ni muhimu sana. Fa'ti dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil dhalika khairun lilladhina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Ukitaka kufuzu tekeleza aya iliyomo katika aya hii. Ukitaka kuangamia basi soma tu halafu usitekeleze.